Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna jambo linaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ni kuhusu matukio mbalimbali ambayo watumishi wa Mungu wamekuwa wakikutwa nayo hususan kwenye engo ya masuala ya uasherati, uzinifu na zinaa, mambo kama hayo, masuala ya dawa za kulevya, si masuala ya pombe na nini, mambo mengi ambayo yamekuwa yanazungumzwa kuhusiana na watumishi. Nimeona kuna mada inaendelea na watu wengi wapo wanatetea, hususan hii inamhusu TB Joshua. Watu wengi wanatetea kwamba oh, jamani hakuwahi kufanya hivyo, hakuwahi kufanya hivyo. Lakini naomba nitaje mifano ya watumishi waliolala, hatuko nao sasa hivi duniani, wamelala and they had never had such scandals. Hawana scandals za namna hii. Mtu kama Yonggi Cho, mmiliki wa kanisa kubwa sana kule Korea, na ndo kanisa ambalo kwenye Upentekoste ni kanisa la kwanza duniani, linaingiza watu milioni 1.5 kwenye ibada. Ni kanisa kubwa sana, lina washirika wa kutosha, lakini amelala tayari. Nafikiri ni miaka michache imepita, huu ni mwaka wa pili sasa tangu amelala, na hakuna skando ya namna yoyote ambayo inaendelea kumhusu mtumishi wa Mungu. Kuna mtu anaitwa Kenneth Hagin, Kenneth E. Hagin ni askofu mmoja mzuri sana na mchungaji mmoja mzuri sana ambaye alimtumikia Mungu na hatuna skendo yoyote mpaka sasa, na amefariki si leo, ni miaka mingi imepita. Tuna mchungaji E.M. Bounds, mchungaji wa maombi, ni miaka mingi, miaka 1885 huko, lakini mpaka leo hatuna skando yoyote inayohusu huyu mtumishi wa Mungu. Tuna baba yetu Wigglesworth amelala, lakini hatujawahi kusikia skando zozote ambazo zinamhusu Wigglesworth. Alifanya kazi yake njema na akalala akapumzika kwa amani. Tunaye baba yetu mzuri Tanzania hii, Daktari Moses Kulola ni mfano kwetu. Samuel Kulola huyu ni mfano kwetu, amelala na hatujawahi kusikia skando yoyote inayomhusu huyu mzee wa watu. Alilala kwa amani. Lakini tuna baba yetu mmoja wa zamani kule Nigeria ambaye mpaka aliwahi kufungwa gerezani kwa sababu ya mahubiri yake aliyokuwa anapinga wachawi, anaitwa Babalola, Joseph Ayo Babalola. Tumesikia mengi kuhusiana na matendo makuu ambayo Roho Mtakatifu alikuwa akimtumia Babalola mpaka akawa amefungwa mwaka 1932 gerezani kwa sababu alikuwa anafundisha mafundisho kinyume na wachawi. Tunaye Benson Idahosa, mfano mzuri Nigeria kule kule, tuna Babalola, tuna Benson Idahosa na watumishi kadha wa kadha. Amelala Benson Idahosa, hatujasikia skando yote kwamba alikuwa anambaka nani, alikuwa anafanya nini nini, hatujasikia skando za namna hiyo. Lakini why these ones? Kwa nini Jim Swaggart alitajwa? Ni mwandishi mkubwa sana na mtafsiri mzuri wa Biblia. Tumekuwa tukisoma na kitabu kinaitwa Authority of a Believer. Ninacho hicho kitabu, ni kizuri mno ukikisoma, lakini si hivyo, ametutafsiria Biblia rahisi ambayo inaitwa Jim Swaggart The Study Bible kwa ajili ya wanavyuo na nini na nini, lakini aliwahi kukutwa na skendo ya zinaa, unaona, mpaka kanisa likashake. Lakini si huyo tu, tuna Allen Alonso kule Marekani miaka 1950 na kitu, aliwahi kuwa na skendo za namna hii za pombe, za kunywa pombe mpaka anakufa, amekufa kwa vinywaji vilevi nini nini, mambo ya hivyo. Tunaye Uebert Angel sasa hivi Tanzania nani kwenye ulimwengu tulionao leo, anatajwa kwenye skendo za uuzaji wa dawa za kulevya, masuala ya kulazimisha ngono na nini, anatajwa. Kwa nini sasa? Na leo anasimama yeye anatetea, anasema mimi nasimama pamoja na TB Joshua, nasimama naye wakati the same scandal na kwako ipo. Ni changamoto. Watumishi tunatakiwa kujiangalia, tunatakiwa kwanza kujichuja. Unaona, tuache mbwembwe tu. Tukiangalia kuna skendo iliwahi kupita hapa karibuni ya Pastor Chris Oyakhilome na mke wake kuachana, wakapeana talaka. Unaona, hizi zote ni skando zipo. Tuna Daktari Myles Munroe, mbona hatujasikia skendo zake? Myles Munroe, mbona hakuna skendo mpaka anakufa kwenye ndege na mke wake, kifo kilichowaua cha ajali ya ndege? Mbona mpaka leo hatuna skendo zake kwamba alifanya nini, alifanya mambo mabaya? Mbona hatuna? Lazima kutakuwa na changamoto. Tunao kina Bushiri wanatajwa kwenye skendo za namna hii. Unaona kwa nini? Maana yake kutakuwa na tatizo. TDJX ametajwa tu majuzi hapa, mitandao ipo ina trend sasa hivi, namzungumzia TDJX, TDJX anazungumzwa. Tusikae kutetea, tunatakiwa kuback up, kuangalia sisi kama Wakristo ambao tunahubiri habari njema. Je, habari njema hizi tunazozihubiri tunaziishi? Sasa hivi upo anatajwa sana TB Joshua kwamba alikuwa anafanya hiki, alikuwa anafanya hiki, na kwa bahati mbaya hata mtoto wake watatu hajulikani alipo. Kwa hiyo anamtumia yule mtoto, nafikiri anaitwa Art Joshua anatumika sana, watu wanataja taja sana mambo kama haya. Kwa nini watumishi baadhi wastajwe hawa? Kama Tanzania hii wanatajwa watumishi kibao, lakini Moses Kulola hajatajwa kwenye skendo za namna hii. Tunatakiwa kujitafakari kama watumishi, tu back up, tuyaishi mafundisho yale ambayo Mifano tunayo ya kutosha kuhusiana na watumishi waliofanya vizuri wakalala kwa amani, na skendo ambazo waliwahi kusingiziwa tunazijua, zilikuwa ni skendo za kuwadhibiti wasipeleke habari njema, na hazikuwa skendo za uuzaji wa madawa ya kulevya, hazikuwa skendo za ulevi wa pombe, hazikuwa skendo za zinaa. Haya mambo matatu ni hatari kwenye utumishi. Kwa nini watumishi hawa wengine watajwe kwenye haya mambo? There must be something behind, very hidden. Kutakuwa kuna tatizo nyuma ya pazia ambalo limefichika tu. Ni lazima tujitathmini, tujitafakari. Kwa nini wengine wasitajwe? Kwa nini manabii wanatajwa, wachungaji kadhaa wanatajwa kwenye ulimwengu wa leo? Unaweza kusimama ukamtetea Jim Swaggart, ukisoma vitabu vyake vyote ni vizuri, lakini unaweza kusimama ukamtetea wakati skendo yake pia ilitikisa kanisa lake. Ilikuwa ni siri, lakini ilitikisa kanisa lake. Unaweza ukasimama kweli ukamtetea TB Joshua, basi kanisa lake lisimame lithibitishe kwamba si kweli. Mama asimame, Evelyn athibitishe kwamba si kweli hili jambo. Watumishi wasimame wathibitishe, kanisa lisimame lithibitishe sio kweli. Sio mnaulizwa mnasema haya yamepitwa na wakati. No, jibu hoja inajibiwa kwa hoja. Sasa ukijibu kirahisi kwamba mtu alishakufa imepitwa na wakati, wakati kuna watu wanalaumu na waliwahi kulaumu, sio leo. Hizi lawama sio za sasa hivi, zina muda mrefu, ziliwahi kuwepo hizi lawama, zimetajwa miaka ya nyuma, ila wakadhibitiwa kulingana na nguvu iliyokuwepo ya mtumishi wa Mungu, wakadhibitiwa. Sasa leo kwa sababu hayupo, wana uhuru sasa, wamepata uhuru wa kujifichua, kuanza kuzungumza masaibu yao. Tuwasikilize na tufanye judgmental, tusikilize, tusikurupuke tu kuanza kutetea mimi nasimama na TB Joshua, mimi nasimama na nani. Hawa wengine mbona hawatajwi kwenye hii skendo? Huyu hatajwi kwa nini? Tatizo liko wapi? Why this person? Kwani yeye ndo mtumishi peke yake Tanzania, nani dunia hii, Afrika hii, bara hili? Hawapo wengine? Idahosa ambaye ni mtangulizi wake, huyu baba wa kiroho ambaye amewalea watu wengi sana, mbona hizi skendo hazimuhusu? Ni lazima tujitafakari na kutathmini kama watumishi.